Lakini kwa mujibu wa maelezo ya kijana ambaye anaishi naye pale ni kwamba tumeridhika na maelezo yake pamoja na baba mwenye nyumba kwamba kwa kweli walikuwa wametoka kufanya shughuli yao maeneo hayo siku ya Jumamosi. Jumamosi asia alilalamika kichwa kidogo, lakini akaendelea na nini na shughuli zake. Jumapili wakaendelea na shughuli zao, lakini mida ya usiku, kwa mujibu wa taarifa hizo ambazo mimi nimepewa rasmi kwamba walikuwa na rekebisha mambo yao ya kuedit kazi zao, lakini baadaye akasema bwana, mimi ngoja nipumzike nila.
Yes, mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, na tayari tumeshafika hapa nyumbani ambapo msiba wa ndugu yetu mwenzetu kaka yetu Charming Charles, ambapo ndipo mazishi yanafanyika hapa, na mbele yako ni mzee ambaye ameandaliwa na familia kwa ajili ya kuweza kutujuza mambo yote na mipangilio yote ya mazishi yataendeshwa vipi. Tunajaribu kuzungumza naye kuhusiana na mambo yote ambayo yanaendelea hapa nyumbani, na kama kuna chochote ambacho anakifahamu sisi hatukifahamu, bila shaka atatujuza. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba mwanangu, kwema kabisa,
Kwema. Binafsi niseme pole kwa msiba ambao umewakuta kama familia.
asante sana.
Utaratibu wa mazishi labda upoje kwa mtu ambaye anafahamu ndugu yetu amefariki? Kwanza anataka hajue kwamba msiba upo wapi na muda anaweza akafika vipi hapa nyumbani na hapa ni wapi kwanza?
Sawa, hapa ni machimbo mwisho wa lami, maarufu kwa mjumbe Madongo, na kwa mtu ambaye yuko pembezoni, cha kwanza kabisa akitokea maeneo ya pembezoni apande gari ambazo zinakuja uwanja wa ndege, ashuke maeneo ya Kipawa au Jeti, alafu akitoka hapo ashuke magari na kwenda Buza, ashuke kituo kinaitwa Machimbo mwisho wa lami. Akifika hapo anaweza kauliza tu kwamba naenda kwenye msiba wa kijana aliyefariki, na almaarufu maeneo hayo ni Machimbo kwa mzee Madongo mjumbe, almaarufu sana eneo hili. Na
Taratibu za mazishi, labda mazishi yanafanyika muda gani au nini kinaendelea mpaka sasa?
sasa hivi utaratibu wa ratiba ya mazishi ni kwamba asubuhi watu wameenda hospitali kwa ajili ya maandalizi, na baada ya hapo muda saa 5 saa 4 tunategemea mwili wa marehemu kufika maeneo haya. Na ratiba hii kama itaenda sawa sawa kama tulivyopanga ni kwamba taratibu itakuwa ni kama nilivyosema kwamba saa 4 au saa 4 watu mwili wa marehemu utafika maeneo haya. Baada ya hapo ni masuala ya chakula, na baada ya hapo ni ibada, itafuata kuaga, na baada ya hapo mida tumetarajia kupanga, tumepanga mida kuanzia saa 7:30 au saa 8, kwa sababu sehemu ya mazishi sio maziko sio mbali, kwamba tufanye mazishi mapema by saa 8, kwa saa 7:30 mpaka saa 8, ila mtu ambaye yuko mbali anaweza kawahi, ili kwa sababu ratiba hii tunataka kuiwaisha kidogo. Sasa tunategemea kuzika maeneo ya makaburi kwa Jimmy, yako jirani tu na eneo hili hapa hapa Machimbo.
Hii machimbo hapa.
Naam.
Labda kitu cha msingi nimesahau kukuuliza kwamba jitambulishe wewe ni nani na kwenye zoezi zima labda kwa hapa msibani umegewa cheo gani na wewe ni nani kwa marehemu?
Okay, asante. Kwa jina naitwa Furaha Joseph Mwampiate. Mimi ni babake mdogo na marehemu, na nipo hapa ndo ambaye na control baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea katika msiba huu. Naam.
Mara mwisho ni lini ambao wewe uliongea na marehemu au ulionana na marehemu?
Kwa kweli niseme ukweli kwamba kutokana na maisha jinsi tulivyo, ni muda kidogo toka tuwasiliane naye, ni muda imepita kama miezi mitatu kwa kweli, kwa sababu ubize kila mtu shughuli zake za hapa na pale. Naam. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba siku ya mwisho ni siku fulani. Naam.
Marehemu ameacha mtoto labda mke, kwa vitu kuna vitu ambavyo watu labda wanatamani uvifahamu ambavyo wewe unavijua.
Kwangu mimi siwezi, kwa sababu ni vijana, naweza tukategemea kupata changamoto yoyote kwa leo kwamba itajitokeza au isijitokeze. Kwa hiyo siwezi kujua kutoa chochote kwamba kwa sababu aliacha au hajaacha. Kwangu mimi sijui, sina taarifa hiyo, lakini kwa kuwa taarifa zitakuja tusubirie kwanza.
Lakini unachofahamu wewe kama baba mdogo huna uhakika au ufahamu kama alioa.
Hapana, hapana, hapana.
Kwa hiyo tuseme hajaacha.
Hapana, hajachamke. Hajachamke.
Kuna kitu ambacho tukiweke sawa, kwa sababu waandishi kazi yao ni kufichua ama kuongea vitu ambavyo vipo sahihi. Kumekuwa na taarifa tofauti, kila mtu anaongea kwake kuhusiana na kifo cha ndugu yetu Charming.
Wewe baba mdogo, wewe unafahamu nini chanzo? Kwa sababu kila mtu anaongea kwake.
Ni kweli na mimi bado nilikuwa sina taarifa yote kwamba anaumwa na hakukuwa na taarifa yote kwamba ana tatizo fulani katika mwili wake. Kwa hiyo swala hili na mimi limenistua. Sikutegemea katika hiyo hali. Hakuwa na tatizo lolote na hatujai kusikia kwamba na tatizo hili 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 kwamba labda linamsumbua katika maisha yake. Hapana. Kwa taarifa hizo zinavyojitokeza na mimi zinatuchanganya. Lakini hatuna budi kumwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu huwezi tena kujaji kwamba kwani imekuwa hivi, kwa sababu mtu mwingine anakufa ghafla tu akafurahi sana au akahuzunika sana, kuna kitu yani vitu kama hivyo, kitu chochote kinatokea. Kwa hatuwezi kuzungumza kwa maana kwamba kuna hiki kimefanyika au labda namna gani, hapana. Lakini kwa mujibu wa maelezo ya kijana ambaye anaishi naye pale ni kwamba tumeridhika na maelezo yake pamoja na baba mwenye nyumba kwamba kwa kweli walikuwa wametoka kufanya shughuli yao maeneo hayo siku ya Jumamosi. Jumamosi asia alilalamika kichwa kidogo, lakini akaendelea na nini na shughuli zake. Jumapili wakaendelea na shughuli zao. Lakini mida ya usiku, kwa mujibu wa taarifa hizo ambazo mimi nimepewa rasmi kwamba walikuwa na rekebisha mambo yao ya kuedit kazi zao, lakini baadaye akasema bwana, mimi ngoja nipumzike, nilale kidogo, au ngoja nicheki kwenye laptop yangu niangalie movie na nini na nini. Ndivyo ilivyokuwa. Ndio taarifa ambazo tunazo. Lakini baada ya hapo ndio tukaambiwa kwamba hali imetokea hivi. Kwa kweli taarifa nyingine zaidi ya hapo nafikiri taarifa kamili ndio kama hizo.
Kwa hiyo mimi nikisema ndugu yetu au kaka yetu amefariki ghafla, ndio nipo sahihi.
Sawa sawa kabisa. Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo wale ambao wanasema labda sababu hii sababu hii ni wapotoshaji.
No, hapana, hiyo taarifa hapana. Hapana.
Kauli yako ni ipi? Kitu gani ambacho unaweza kuambia wale watu ambao wanatoa taarifa ambazo tofauti na hiki ambacho umekizungumza, wengine wanaongea taarifa mbaya kabisa?
Mimi nafikiri waone wahusika. Kwa taarifa kamili waone wahusika bila wasiwasi. Watapata taarifa kamili, lakini sio kuzungumza pembeni kwamba sijui kaenda wapi. Ana ushahidi wote. Mhusika kamili ni wale ambao walikuwa karibu naye pale, kwa sababu walifanya kazi nao mapema siku nzima na siku nyingine hizo vizuri tu. Sasa itokee leo ndo aanze kusema mambo mengine hayo bwana. Tumwachie Mwenyezi Mungu.
Tumwachie Mwenyezi Mungu. Wewe taarifa za msiba ulizipokea ukiwa kwenye mazingira gani ama ukiwa wapi?
Mimi nilipokea taarifa hizo nikiwa naelekea kazini. Ilikuwa ni saa 3 asubuhi, nikapigwa simu na shemeji yangu ambaye ndo mama yake. Sasa na mimi kweli nilistuka, niliumia kwa sababu kwenye akili yangu haikuwepo kwamba labda mtu aumwe. Akiuma mtu afadhali kidogo, mtu unakuwa kidogo kuona na unafufua kwamba ngoja kweli alikuwa anauma, lakini cha ghafla tu lazima na ustuke. Lakini nilijikaza kama mwanaume, ikabidi nimefanya utaratibu wa kutaarifu ndugu zangu wengine na nini na taarifa kuzisambaza, ndio hilo. Lakini kwa kweli mimi nimeumia binafsi, nimeumia, lakini hatuna budi kumwacha kwa sababu Mungu mwenyewe ndo ametoa, bwana tumwachie mwenyewe.
Cha mwisho tunamkumbuka kwa lipi mwanetu?
Charles bwana, mimi binafsi kwanza tangia utoto wake alionekana ni mtu ambaye ana karama yake tofauti. Alionekana ni kijana ambaye ana karama ya tofauti, kwa sababu kila mtu nyota huonekana tangia asubuhi. Katika maisha yake ni kwamba ule utundu utundu, bunifu, yani vitu fulani fulani hivi unaona. Sio lazima mtu useme uende shule, si uende chuo kikuu, uende wapi. Hapana. Ni kwamba vitu vingine unakuwa navyo naturally. Kipaji. Kwa kijana alikuwa na kipaji na alikuwa na ndoto kubwa sana. Na kuna kipindi mimi tulikuongea akasema, baba mdogo, mimi nataka nifike kuwa mtu mkubwa sana. Na nikasema ni kweli, kwa sababu hivi vitu nia, ukiweka nia ipo. Lakini kwa kweli madam ndoto yake imeshafikia hapa, hatuna budi. Lakini alikuwa na talent kubwa sana kijana wangu. Yeye alikuwa na talent kubwa sana.
Mimi nasema Mungu ametoa na Mungu ametoa.
Amina, amina, amina. Jina lake libarikiwe. Amen.
Poleni sana kwa mara nyingine.
Asante, tunashukuru ndugu mtangazaji.
Asante sana.
Asante sana.